Mtazamaji, karibu sasa kwenye mahojiano yetu ya Elewa Sheria, na hii leo tunajadili sheria moja ambayo ni muhimu wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi. Bila shaka unafahamu kwamba kuna wagombezi mbalimbali ambao wamejitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali. Je, sheria inasema nini kwa iwapo wewe unataka kuwania nyadhifa ya uongozi katika serikali ya Kenya? Bila shaka pia umeweza kusikia kwamba kuna tangazo lilitolewa mapema mwisho wa mwaka jana, ifikapo mwezi wa Februari ama mwisho wa mwezi wa Februari, wote wale ambao wanaowania nyadhifa mbalimbali za uongozi kuanzia wawakilishi wodi hadi katika nafasi ile ya ugavana na hata wabunge, ni sharti wawe wamejiuzulu katika kazi ambazo wanazofanya. Je, kwa nini inakuwa hivi? Kuna sheria yoyote inayozungumzia swala hili? Leo wacha tukufahamishe kuhusu swala hilo mtazamaji, na kama kawaida tunaye wakili ambaye anayekuja kila siku ya Jumatatu kwenye Elewa Sheria, George Kithi. Asante sana kwa kuweza kufika.
Asante, shukrani.
Nadhani umenielewa vyema kuhusiana na sheria hii.
Naam.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji, kuna sheria ambayo inazungumzia swala hili, ni sharti mtu ajiuzulu, sio tu ati inasemwa, bali katika katiba imeweza kunakiliwa.
Naam, kama kuna mtu yote anayekusudia kuwania nyadhifa yoyote ile na anafanya kazi katika mamlaka yoyote ya kazi ya umma ama afisi yoyote ambayo ni kazi ya umma, akiwa yeye analipwa na pesa za serikali ama yeye utendakazi wake ni pesa ambazo zinalipwa kwa ruhusa ya bunge.
Aha. Ndio.
Sasa ikawa yeye anachukuliwa ama anaorodheshwa kama mfanyikazi wa serikali.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ana jukumu la kujihuzulu, kutoa katika mamlaka, kujitoa katika mamlaka hayo, ili mradi kwamba akiingia katika siasa, akijitosa katika siasa, awe hana upendeleo katika utendakazi wake, kwa sababu kuna hitilafu ama siasa itakuwa inahitilafiana na utendakazi wake wa kawaida.
Aha. Ndio.
Lakini lazima niongeze kwamba wale ambao wako katika mamlaka kwa sasa washachaguliwa na wanaendelea.
Ndio.
Kwa mfano magavana hawana haja ya kujiuzulu kwa sababu wao wataendelea na nyadhifa hiyo mpaka wale watakaochaguliwa waje wachukue hatamu.
Ndio. Wachukue hatamu. Aha.
Naam.
Hapa tunazungumzia mtu ambaye ameajiriwa, iwe ni kwa shirika la serikali ama shirika la kibinafsi. Huyu ni mwajiri, I mean mwajiriwa.
Naam, lakini si upande wa mashirika ya kibinafsi ama kazi za kibinafsi, sheria hiyo haiambatani na vile ilivyojieleza.
Ndio.
Kwa hivyo ni wale ambao wanafanya kazi katika afisi za umma peke yake.
Afisi za umma.
Naam.
Kwa mfano mimi hivi sasa hapa nimeandikwa kazi na kampuni hii ya Standard Group. Iwapo pia labda nataka kuwania nafasi, itakuwa si lazima nijiuzulu.
Si lazima, lakini kanuni za kazi yako itabidi uzifuate kwa sababu sasa una mkataba na mfanyakazi wako.
Ndio.
Lakini wale ambao wanafanya kazi ya umma ikawa kwamba kuna sheria inayomiliki ni vipi jambo kama hilo litakalofuatiliwa.
Nilikuwa natoa mfano tu lakini.
Aha.
Nilikuwa natoa mfano.
Wewe usimame.
Sina pa kwenda, nipo. Kuna yule sasa ambaye labda ni mfanyibiashara, amejiajiri mwenyewe, anafuata kanuni zote vizuri, lakini amejiajiri mwenyewe katika biashara anayofanya ama kazi ambayo anayofanya.
Asante.
Mtu kama huyu nafasi yake huwa ni vipi hapa?
Na mtu kama huyo ataendelea na kazi zake za kawaida na pia anaweza kufanya kuwania ama kugombea cheo fulani, mamlaka yoyote kama ni ya kisiasa.
Aha.
Kwa hivyo kazi ya kibinafsi huwa si lazima mtu ajiuzulu kwa sababu yeye amejiajiri na si kazi ya umma.
Ndio. Aha.
Naam.
Nakupa mfano mmoja mzuri. Hivi sasa Marekani tayari wiki jana alimwapisha Rais Donald Trump ambaye alichukua rasmi hatamu za uongozi kule, na kuna wakati mmoja mwaka uliopita alishinikizwa sana aelezee kampuni zake na aelezee wazi, yani wakati atakapokuwa rais hizi kampuni hatima yake ni ipi. Unajua kuna ile swala la upendeleo kama ulivyosema na vitu kama hivyo. Tukija hapa nchini Kenya, kwa kiongozi ambaye labda ana utajiri wa aina hiyo, kwa mfano kama ni rais, kama ni naibu wa rais, kuna umuhimu wa yeye pia kujielezea kabla ya kuchukua nyadhifa za uongozi?
Naam, ipo sheria inaeleza kwamba mtu atakayeingia, atakayeshikilia mamlaka katika serikali ambao ni afisi ya umma haruhusiwi kufanya kazi yoyote ile ambayo haiambatani na afisi yake. Kwa hivyo ni sheria ambayo ipo, lakini nimeona kwamba Watu wengi haifuatwi kwa sababu hakuja kuwa na utunzi wa sheria ambayo inafuatiliza.
Ndio.
Unajua katiba ikiwa imeashiria kitu fulani, bunge lina jukumu la kutunga sheria ambazo zinaambatana na kipengele cha bunge.
Aha.
Sasa hakuna sheria ambayo inaeleza bayana ni vipi mazingira kama hayo yatakavyomilikiwa. Lakini ni kwamba wako watu ambao wana taaluma zao. Kwa mfano wako madaktari ambao wako bunge na ni wanasiasa, wako mawakili wengi sana wako bunge, wako bunge la seneti pia.
Ndio. Ndio.
Hata wako magavana pia ambao wako na taaluma zao tofauti pia. Sasa kwa sababu hakuna bayana iliyowekwa katika sheria ni vipi mazingira hayo yatakavyoamudu, kwa sababu labda hatujafuatilia vile Marekani waliofuatilia.
Aha.
Lakini sheria ipo kwamba huwezi kushikilia mamlaka ambayo yana hitilafiana na kazi ya umma.
Vyema.
Naam.
Turudi hapa kwetu tena kuangazia sasa wale ambao wanawania hizi nyadhifa ambazo ziko. Kwa mfano, sheria inaelezea kwamba ni kuanzia mwakilishi wadi hadi nafasi ya urais, eh?
Naam.
Tuje kwa gavana pale, unakuta gavana huwa yuko na naibu wa gavana ambaye mara nyingi huwa anatajwa baadaye, mtu kama huyo kuchukua nyadhifa.
Naam.
Je, huyu naibu wa gavana pia huwa analazimika kujiuzulu?
Ni changamoto kwa sasa. Kuna tetesi ni vipi kama naibu wa gavana anajiuzulu tarehe 9 mwezi wa pili, kwa sababu mwisho wa watu kufanya kazi ni mwezi ujao tarehe 9.
Ndio.
Sasa ikawa kwamba kuna hiyo tetesi kwa sababu gani? Kwanza naibu wa gavana yeye hapigi kura moja kwa moja. Kwa mfano kuna wale maafisa wa IEBC tukawaita returning officers, wao wakipeana cheti cha wale wapiga kura kwamba wao wameteuliwa kwamba makaratasi yao walioyapeleka yamekubalika na kwamba wao watapigania nyadhifa fulani, naibu wa gavana si mmoja wao.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ikawa hahusiki katika jopo la waliogombania vyeo fulani.
Aha.
Lakini kumbuka kwamba katiba inasema kwamba
Ndio.
gavana ni lazima aambatane ama ataje mtu wakati anapeana zile fomu kwamba mimi nikisimama naibu wangu atakuwa mtu fulani.
Ndio.
Nakumbuka kwamba afisi ya gavana si kamili bila naibu wake.
Naibu. Ndio.
Kwa hivyo swali ni je, yeye pia ikifika tarehe 9 mwezi wa pili kama anafanya kazi ya umma na anawania kusimama na kama naibu wa gavana fulani ajiuzulu.
Ndio. Ndio.
Tetesi ipo, lakini nionavyo mimi ni kwamba sheria inaangalia afisi ya gavana kama ya gavana mwenyewe na pia naibu wake, kwa sababu si kamili. Kwa hivyo wote wawili lazima wafuate kanuni za sheria kuhusu sheria ya umma na wakati gani mwisho wa kufanya kazi.
Umeelezea vyema kabisa kwa uchache tu wa maneno, na nadhani imeeleza kueleweka. Kesho kuna hukumu muhimu sana kuhusiana na viongozi wa madaktari.
Naam, naam.
Kumalizia labda dakika moja tu, ujumbe wako ni upi kuhusiana na kesi vile imekwenda yote? Je, ni sawa kwa wao wakisema tuko tayari hata kama ni kwenda kuhudumia kifungo?
Naam, wajua sheria ni sheria. Ikawa kwamba kuna kejeli fulani ambao nadhani ipo kwamba madaktari hawajatii sheria. Kwanza wao ikawa kwamba wanatezemea haki itendeke katika mahakama, na kweli kwamba labda uamuzi wa mwisho wa koti kuhusu hii sintofahamu itakuwa upande wao, na nadhani itakuwa upande wao kwa sababu kuna haki yao.
Ndio.
Lakini kama wewe umepewa amri dhidi yako huifuati, lakini unataka amri iwe dhidi ya mtu mwingine, ikawa si vizuri.
Ifuatwe.
Kwa hivyo nadhani kwamba wale wamekiuka amri ya koti, mimi kama mwanasheria nitasema lazima waadhibiwe, jambo ambalo labda halitakuwa linapendeza kwa macho ya mtu wa kawaida, lakini kama sheria imekiukwa, lazima watu ambao wamekosa kutii sheria, wamekosa kutii amri ya koti, hatua zichukuliwe.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo sheria na hiyo ndo bayana ya sheria. Kwa hivyo mtu yeyote akipewa amri ya koti ni lazima aitii.
Asante sana. Nadhani hakuna pa kumalizia. Shukrani sana kwa kuweza kufika. Misimamo mizuri sana kuhusiana na sheria hiyo, ambayo pia sheria unajua ni msumeno, inakata pande zote mbili isipokuwa hapa sasa.
Naam.
Kesho lakini mtazamaji, tutakuletea taarifa hizo kwa njia moja kwa moja kupitia KTN News tukiwa katika mahakama ile ya Milimani ili kuweza kukuletea taswira kamili iwapo hawa viongozi wa chama hichi cha madaktari yani KMPDU watakwenda mahakamani kama ambavyo wamekuwa wakisema tukizungumza nao kwa njia ya simu kwamba wako tayari Kuelekea mahakamani. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN leo kuanzia mwendo wa saa 10 pale wakati wa mbio hadi sasa. Naomba tufanye tena kama hivi hapo kesho. Kwa heri.